Ni Jumaa tulivu kabisa tarehe 5 mwezi wa 7 2019, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Uhuru kweli daima, likipambwa na habari kubwa inayosema hesabu Stars ikifuzu kucheza na Ethiopia Djibouti. Na habari nyingine inasema Pogba abwatuka. Abwatuka nini? Basi nunua gazeti lako hili la Uhuru kweli daima uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema Wema huru. Na habari nyingine nasema Simba hii noma, ni baada ya kumdondosha Francis Kahata kwa ajili ya kuchezea kwa muda wa miaka miwili. Ni gazeti Uhuru kweli daima likipambwa na habari hizo kubwa. Na gazeti jingine ni gazeti Majira lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Modewji awazodoa wanaoitakia Simba mabaya, wamtambulisha rasmi Kahata. Na habari nyingine katika gazeti nasema Mwakyembe TFF Stars kukutana kujadili ya AFCON. Na habari nyingine nasema Azam ya wasili salama Kigali. Wema Sepetu aachiwa huru. Ni gazeti la Majira katika ukurasa wake wa mwisho. Na gazeti jingine ni gazeti Mwananchi lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Simba yagawanyika vipande. Gazeti likisema mpasuko, Simba yagawanyika vipande. Habari nyingine katika gazeti nasema Kahata atema nyongo Simba. Stars yatoa Msuva afunguka AFCON. Ni gazeti Mwananchi likiwa limepambwa na habari hizo kubwa. Na gazeti jingine ni gazeti Mtanzania lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Taifa Stars watua, serikali yatoa tamko. Vifaa Yanga kupishana uwanja wa ndege Dar es Salaam. Na habari nyingine katika gazeti Sinema mahakama kumwachia Wema, kukamatwa tena kupewa dhamana polisi. Ni gazeti la Mtanzania katika ukurasa wake wa mwisho. Na gazeti jingine ni gazeti Nipashe lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema Kahata rasmi Simba Okwi basi. Sasa bado nafasi moja tu nyota wa kimataifa. Zana Coulibaly akaribia kuziba huku ikielezwa. Basi nunua gazeti lako ili uweze kufahamu kwa undani zaidi kwamba ikielezwa kitu gani. Amunike atoa msimamo Stars. Ni msimamo upi huo ambao Amunike ameweza kutoa? Basi nunua gazeti lako hili la Nipashe ujue kwa undani zaidi. Gazeti jingine, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Bingwa lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema ipo siku mpira wa kikapu utatutoa kimataifa. Na habari kubwa kabisa iliyopambwa na maandishi meusi na mekundu ni Kahata ndani ya nyumba. Ni Kahata ndani ya nyumba. Kagere roho kwatu asema anatamani ligi ianze hata kesho awanyooshe. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Habari nyingine kubwa inasema Yanga nako kwa noga, Kalengo, Sibomana, Bigirimana, Balinya watua. Zahera atupa dongo Msimbazi, aangua kicheko. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Stars warejea, Makonda apiga mkwara. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Na habari nyingine katika gazeti nasema Wema chupuchupu kulala mahabusu tena. Na habari nyingine katika gazeti nasema mechi za AFCON leo Ijumaa Julai 5, 2019 ni Morocco versus Benin saa 1 kamili usiku na Uganda versus Senegal saa 4 kamili usiku. Habari nyingine nasema Lampard kufuata nyayo za Zidane, Guardiola au Thierry Henry? Hilo ni swali, na hii ni makala iko katika ukurasa wa 8 na wa 9. Zimbabwe yashutumiwa kupanga matokeo. Habari kamili katika ukurasa wa 15. Haya sasa huko mambo yamekuwa AFCON huko. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili unapambwa na habari kubwa inayosema kumenoga, Okwi na Mane, Nigeria versus Cameroon, picha la kutisha AFCON 2019, Misri kwa Afrika Kusini, Morocco na Benin, usichukulie poa. Habari nyingine katika gazeti inasema Neymar PSG ndio basi tena au? Hilo ni swali. Na habari nyingine katika gazeti inasema hii Madrid mashabiki Barcelona watazimia. Na habari nyingine inasema mshahara wa Lampard Chelsea bilioni 11. Habari nyingine katika gazeti inasema Dele asalimu amri kwa mpenzi wake. Habari kamili katika ukurasa wa 14. Ni gazeti la Bingwa. Na gazeti jingine ni gazeti Mwanaspoti lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema Kahata subirini mtaona, asaini miaka miwili faster.
amtaja Kagere asepa zake. Habari nyingine katika gazeti nasema Zahera ampeleka Balinya milimani. Kufanya nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema AFCON leo Ijumaa, Uganda versus Senegal saa 4 kamili usiku. Man United wote roho kwatu kwa Fernandes. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Na habari nyingine nasema yuko hawagomea Msimbazi. Sababu za Dewji kuitikisa Simba ni zipi hizo? Basi nunua gazeti lako ili uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti hili pamoja na habari kubwa inasema yametimia. Yapi hayo? Lampard kocha mpya Chelsea. Na habari nyingine nasema tetesi za masaa majuu katika ukurasa wa 7, Juventus yaipa Man United ibala dili la Pogba. Huo ndio ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Mwanaspoti, ikiwa inahitimisha kurasa za mbele za mwisho za magazeti kwa siku ya leo. Kabla ya kuondoka, basi tazame katuni moja tu ya Mwagito katika gazeti hili la Bingwa. Ule refa anamwambia Mwagito, nimeagiza kila timu ingie uwanjani na mpira. Wa kwenu uko wapi? Sasa Mwagito anajibu anasema, mipira, mbona timu yetu wote watulivu kwenye ndoa zetu? Ndio Mwagito huyo akihitimisha kurasa za mbele za mwisho za magazeti kwa siku ya leo, yeye akiwa anahusia mpira ambao unachezwa uwanjani na mpira wa aina nyingine. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana na Ijumaa njema.